Nahmadu wa nusalli ala rasulil karim, amma ba'd. Kwa mara ya pili tena au kwa mara nyingine nimerudi tena katika haitebo hii ya nyumbani. Awali ya yote, bado nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah, lakini pia na kutekeleza mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia nichukue fursa hii kukuhusieni kuitafuta dunia yenu kana kwamba mtaishi milele na kuiandaa akhira yenu kana kwamba mtakufa kesho. Lakini pia nikuhusieni kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema, inna Allaha ashaddu farhan an yara abdan taiban fi talabil halali. Mwenyezi Mungu huwa anafurahi akimwona mtu ana struggle kwa sababu ya kutafuta ugali wake wa halali, au kama kala alayhi salatu wassalam. Waislamu, kuwajibika ni jambo la sunna, ni jambo la wajib. Watu kutafuta maisha, wazungu wanasema we born to suffer, tumezaliwa kwa ajili ya kuhangaika. Kutafuta maisha, lengo kuiandaa akhera yetu, ni jambo la kheri, ni jambo la baraka. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, hajakulapo mtu riziki iliyokuwa bora hata mara moja kama kula riziki yake inayotokamana na mikono yake mwenyewe. Heshima ya Muislamu ni kukinai vya watu. Sisi kama Waislamu itakiwa tujitahidi sana, tujitahidi kushughulikia mambo mawili. Anasema bil ilmi wal mali yabnu nnas mulkahum lan yubna al mulk bil jahil wal iqlal. Kwa elimu na mali ndo watu wataweza kujenga uchumi wao, kujenga dola yao. Dola haiwezi kujengwa kwa ujinga uliokithiri, watu hawakusoma, pamoja na ufukara. Mambo mawili kama Waislamu tuyaweke mbele. Tutafute mali kweli kweli na tutafute elimu kweli kweli. Tukiwa na elimu za sawasawa, elimu zote, hakuna elimu dunia. Anna dunia almu'mini kulluha dini, dunia kwa Muislamu yote ni dini. Tukipata elimu ya sawasawa na tukipata mali ya halali ya sawasawa, tutaweza kujisimamia wenyewe, tutaweza kujiongoza wenyewe kabisa. Lakini sisi Waislamu inaonekana, ukionekana unacho, ukidhihirika, inaonekana we si mcha Mungu. Ili uonekane mcha Mungu uonekane njaa njaa. Ndio maana hatuombani. Ukisikia taasisi zina majina makubwa kwamba mwanachuoni fulani hapa ndo aliweka shina lake, ukienda kuangalia zile madrasa hata hazipendezi. Vimsikiti vidogo vidogo havina nuru kabisa. Lakini ukiangalia wanaoswali utashangaa wewe. Kuna baadhi ya misikiti utafikiri ni Arabuni, maana watu weupe watupu, lakini msikiti wa kawaida tu. Msikiti wa kawaida, lakini majumba yao maghorofa manini. Na wakati sheria inasema msikiti itakiwa uwe mzuri tena uwe mrefu kuliko hata majumba yetu. Na misikiti pia imeonywa kujengwa nje ya miji, katikati ya mji, pale sehemu hot cake, Posta, Kariakoo, sijui Ilala, pale ndio itakiwa msikiti tena uwe mzuri kuliko nyumba za kawaida, kwa sababu Mtume aliona Waislamu wana baraka, wanajiweza. Kwa hiyo tutafute mali za halali, tutafute na elimu, tena tusome mpaka tumalize. Tukipata nguzo mbili hizi tutaweza kujiongoza wenyewe. Ndio maana kuna kazi tano na mimi natajaga tatu, lakini leo nitaongeza nne. Hizi kazi tano hizi ukizifanya hizi, inshallah unatoboa. So ni kazi ambazo zipo karibia na binadamu. Sisi kushauri jamii na watu kutafuta maisha ni jambo zuri tu kabisa. Ni jambo zuri. Kazi ya mwanzo ukiifanya kwa ujumla wake, Mwenyezi Mungu atakujalia utatoboa. Ni dua tu na qadari. Biashara ya chakula, ingia vijijini kule, ukishaingia kule vijijini limisha. Kuna mmiliki mmoja wa mabasi, ana mabasi mengi, sitaki kuyataja. Nilimuona akisema biashara ya mabasi inamtia hasara, na yeye kwa Tanzania ana mabasi mengi tena mazuri kuliko wote. Anasema anayauza mabasi, anawekeza katika kilimo. Ukilima kwa jumla jumla, unaleta maroli ya nafaka Dar es Salaam hapa, utapiga hatua. Kuna mazao, ufuta, alizeti hizo, unapata pesa nzuri sana. Karafuu hizo, korosho. Unasemaje kuhusu korosho? Mwaka huu watu wamepata pesa. Mimi nilisikitika, kuna msimu uliupuuza, mtu mmoja asema, shehe umekwisha bwana. Watu wanauza makontena ya korosho na wewe ulikuwa na uwezo tungepata pesa nyingi. Na nilishuhudia lile jambo, kwa sababu aliniambia wewe lemba lemba, wao wakaenda wakawekeza. Sasa hivi kila mmoja akanunua fuso, kanunua nini, wamepiga hatua. Kwa hiyo biashara ya chakula, simaanishi kwamba uchukue vijinyanya vyako kwenye genge wewe utafuta hela ya kula, na kusudia unalima, unalima kweli kweli, ile kilimo cha kulimishwa na ng'ombe au na trekta. Lakini biashara ya pili ambayo itakusaidia ni biashara ya mafuta. Biashara ya mafuta, mafuta haya ya vyombo. Hakuna chombo kinachoruka, kinachotembea, si bodaboda, si gari, si treni, si ndege, hivi inahitaji mafuta. Mafuta. Kwa hiyo pia biashara hii ukipata connection na Waarabu, ukafungua petrol station, ukapata connection hiyo usikatae. Na watu wengi wamefanikiwa na sisi tunajua, lakini asilia yake ni wauza mafuta. Namkuta mtu Dar es Salaam peke yake ana vituo 360. Na sisi Waislamu ndio tumelala. Shekhe, fuatilia toka tu hapa Rozana mpaka Yombo, utaona sehemu ambazo za mbabane, sehemu za mbabane, eneo ambalo watu wanaishi tayari kumefunguliwa mafuta. Sasa hivi ukienda pale Ilala pale kona kuna kituo cha mafuta. Hapa kwetu hapa kuna vituo vya mafuta hapa Buguruni peke yake zaidi ya 4 vipo. Lakini sisi wengine ndio tumelala, watu wanawahi maeneo. So ukifungua mafuta pale, pale pale ni kaoshi, pale pale ni service ya magari, pale pale supermarket, ndio tayari ushapasua maisha. Unasaidia Uislamu. Unasaidia Uislamu. Yaani tunaona kama si zetu hazituhusu. Hii biashara ya pili. Umeona eh? Ama biashara ya tatu ni biashara ya madini. Biashara ya madini. Simu haipigi, sijui kitu gani, marembo yote haya, madini madini, kuwakawaka vitu kama hivi, yote ni madini. Pia ukipata connection ya madini, Mwenyezi Mungu atakufungulia. Nitaka niongeze ile ya nne sasa kama nilivyosema na ya tano. Lakini sasa wacha nisiongeze kama kawaida yangu, najua zitapigwa simu nyingi sana. Ila sasa na biashara ndogo ndogo. Na biashara ndogo ndogo, naona kamuda hakakimbii kanakimbia, lakini ndio vizuri ili watu wawe na hamu. Unajua kuna watu wana uchungu na maisha. She bwana, zile ya tatu na ya nne, endeleeni kunitafuta. Endeleeni kunitafuta, kwanza hizi tatu zifanyiwe kazi na zote ni konki. Lakini biashara zingine ndogo ndogo tusiziwache. Mfano juzi kuna dada mmoja, Allah amjazie kila la kheri, binti mmoja wa Kiarabu kanipa connection nzuri, na mimi nakwambieni connection hii na mimi nimeipokea na naanza kuifanya kwa nguvu. Ni kuchukua hizi handbag tu hizi za kina mama hizi. Sawa eh? Hizi handbag za kina mama hizi kutoka China zinakuja mpaka Tanzania. Wanazipenda na ni nzuri kweli kweli. Unakuta vijana wadogo ukiingia Shauri Moyo kila siku wanaenda Dubai wanarudi kwenda kuchukua mali. Si tumekaa tu tunanyoosha miguu. Unajua kuna baadhi ya matajiri washachoka, wana sukari, anasubiri mtu mwaminifu. Siku hizi bwana, silaha ni uaminifu. Yaani ukiwa mwaminifu lazima ufanye kazi. Njoo nikupe mali, nenda. Hapo Thailand kuna watu, yaani ukishaongea naye akishakuona tu wewe sio, wanasema si magumashi magumashi, mwaminifu, anakupa mzigo wa madini, unagongewa siri za serikali, unakwenda Thailand unauza. Yaani ukishuka pale airport, hata kabla hujaingia kwenye soko tayari watu washakudaka na mali ile. Unauza, unaleta amana ya watu. Ukishafanya mara mbili mara tatu mwaminifu, baadaye unapewa mizigo ya bilionea na wewe unapata riziki yako. Watu wanatafuta watu waaminifu na watu ambao wapo tayari kujituma, sio yule mtu ambaye akishapata tayari milioni 2-3 basi tena safari.
Mpaka azile, lazima apatikane mtu ana hamu, ana talabu, ana njaa ya kweli, ana focus. Tumefahamiana vizuri eh? Wewe biashara ile nimeipata na wala sijaipuuza, na siku moja nitakuja kukuonesheni angalau na sisi dada zetu, mama zetu wawe na vitu kama hivyo inshallah. Na hapa pia kuna business ambayo tulianzisha, alhamdulillah ishaanza kufanyiwa kazi. Kuna business hii tumesema hata zikitakiwa sinia za karibia daa nzima inshallah zitapatikana za kila sampuli. Ukiwa unahitaji viti vya shughuli tuambie, takupatia, unataka idadi ngapi. Lakini ukihitaji mikeka ya kila aina tutakupa, si mikeka, hata mazulia na maturubai pia na vitu vyote vinavyoashiria mambo ya shughuli, ama spika za kila sampuli, amplifier, hata utake kamera, sisi tutakupa unazozitaka kwa ajili ya shughuli yako. Tutakupatia vifaa vya sampuli kama hivyo. Hii ni sample. Mara ya mwanzo tulivitangaza vilikuwa vingi, ilikuwa mikeka mingi, sinia nyingi. Kama jana Sheikh Omar ziliondoka sinia ngapi? Naona zijaa kitoyo zile. Zilikuwa ngapi?
400.
Kama jana au juzi kuna watu walikuja kuchukua sinia 400. Kwa hiyo zipo. Hata hizi naona si safi safi ndio zimetoka katika safari hiyo. Ndio si safi safi zimetoka katika safari hiyo. Hii yote hii, hata safari hii tulienda katika msafara yetu Tanga. Safari hii tulienjoy sana kule Tanga. Tulienda na Ustadh Hassan Shah na Sheikh Omar Mohia na chama cha Mkuranga na kina Dimoso. Tulienjoy upande wa vyombo, maana vyombo vilipiga Tanga kwelikweli, ililindima ile, ilitikisika. Hizi speaker hizi ni mfano tu, lakini na yale mataa yote unayoyataka. Sheikh Omar.
Naam habibi.
Hiyo itapigwa insert, si ndio? Ongelea hapo sauti tupate.
Sasa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani na watu wote, kama ambavyo Shekhe ametoka kutoa taarifu hapa kwa ufupi, na mimi nijaribu kidogo kujazia jazia, hususan katika vitu hivi ambavyo vinaonekana hapa kushotoni kwetu, ni kwamba hapa panapatikana kwanza mikeka kama alivyozungumza. Mikeka hii ipo mingi sana kiasi kwamba hata shughuli kubwa zile zikitokezea kiasi ya 4, 5, 6 tuna uwezo wa kuzihudumia kwa jinsi ambavyo mahitaji yatahitajika. Lakini pia kuna sinia hizi kama alivyozungumza shekhe. Hakika juzi tulikwenda Madrasa Nuri kule Mtoni, wao walichukua mikeka kwetu hapa, walichukua sinia hapa, lakini pia walichukua taa za kuweza kuhimili uwanja wa mpira kule Madrasa Nuri juzi. Tulikwenda kufunga kule taa za kuweza kuhimili uwanja wa mpira, kulikuwa kama mchana. Hakika shughuli ilikuwa nzuri kwa sababu vitendea kazi vilikuwa vizuri. Lakini nikianzia katika hizo taa sasa, ili nirudi hapa, hizi taa sisi tunazo za mifumo ya aina mbili. Mfumo wa kwanza ni kutembeza zile waya kisha unapachika tu taa kama tulivyozoea. Lakini mfumo wa pili tuna minara. Ile minara maana yake inakuwa ndani yake kama ni pambo. Mnara mmoja unachukua taa 15 na tunafunga kila baada ya hatua 6 au 8 tunafunga mnara mmoja. Kwa hiyo wewe ni kiasi tu cha kuelezea unahitaji taa uje ufungiwe taa za namna gani, za kutembea juu ama za minara. Kadiri utakavyohitaji minara ipo. Lakini tukirudi hapa ni kwamba kama mnavyoona maspika haya yapo namna tatu tofauti. Kuna spika hizi za kawaida ambazo hapa tumeleta kama sample, lakini kuna hizi, hii inayoshika ni column hizi zinaitwa column. Hizi pia zipo nyingi tu za kutosha, na hizi midi. Lakini pia tunazo kutokana na ufinyu wa nafasi, tunazo bezi zake hizi midi kwamba zinasaidiana na hizi ambazo tulizokuwa tumezielezea hapo.
Shehe, usihame hapo.
Lakini kama itoshi, tuna mixer, tuna amplifier, tuna booster. Ukiangalia pale utaona kuna booster imekaa pale. Na hii mashine au mfumo wa hizi mashine pia tunakwenda kwa namna mbili. Kuna namna ambayo ya kutumia wireless, lakini pia tunatumia kwa njia ya mfumo wa kawaida, zile waya za kuvutika zile. Kwa hivyo hii ilikuwa ni taarifu fupi kwa ajili ya vifaa vyetu hivi ambavyo leo hapa tumeweka kama ni sample, tunasema hivyo. Baada ya kusema hayo,
Inapatikana wapi?
Kwa ufupi hivi vinapatikana sehemu mbili. Sehemu yoyote ukifanya mawasiliano utakuwa umevipata vitu vyote tunavyosema hapa. Sehemu ya kwanza kabisa kuu ni hapa kwa Sheikh Othman Michael Buguruni Rozana, lakini sehemu ya pili ni kwangu mimi kule Temeke. Kwa hiyo ukija hapa umepata, ukija kule Temeke vifaa ndo hivyo hivyo umepata, tutaangalia. Lakini pia vile vile hata katika masuala ya usafiri, ukihitaji usafiri pia vile vile, walillahi alhamdu, Shekhe Mwenyezi Mungu amemjaalia miongoni mwa vipando vyake, basi anavyo vipando vya kuweza kuletea mpaka ulipo, lakini tu utachangia kidogo gharama ya usafiri kwa ajili ya kuwepesisha na kuchunga muda. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.